Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu viongozi meza kuu, maafisa elimu pamoja na wadhibiti ubora wakuu pamoja na TSC na viongozi idara ya elimu mkoa, wasaidizi wangu, viongozi wenzangu tulioko huku chini ambao ni wasaidizi wa maafisa elimu pamoja na ofisi za wadhibiti ubora na TSC, ndugu zangu walimu wakuu mliokaa kulia kwangu, wakuu wa shule za sekondari mkoa mzima, maafisa elimu kata, secretariat, ndugu zangu shule bora, sio kwamba nimewasahau, mna umuhimu wenu, mtapata nafasi. Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi tena. Hiki kikao ni kikao kazi, kwa hiyo hatutakuwa na bla bla nyingi, na tuna vikao viwili kwa siku ya leo. Kikao cha kwanza tulitamani tukimalize saa 6 kamili, ambapo kikao hicho kuna mada ambayo nitaipresent hapa kama afisa elimu wa mkoa kwenu ninyi, kwa sababu hatujawahi kutana kama hivi. Lakini ndani ya kikao hiki pia cha kwanza tutakuwa na mikakati yetu ambayo tutavuka nayo 2024, mikakati yetu ya taaluma na mambo mengine yanayohusu elimu kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo mikakati hiyo tutaipresent hapa mbele yenu, tutaruhusu michango, tutachangia, tutaiboresha na tutaondoka na jambo letu moja kwamba mwaka huu 2024 tunaoendea tunatembea na mikakati hii kama ngazi ya mkoa, na haitatuzuia sisi kwenye halmashauri zetu kuikatakata na kutengeneza mikakati mingine kulingana na mazingira yetu, lakini tutaondoka na mikakati ambayo ni ya mkoa mahali hapa kwenye kikao hiki cha asubuhi ya leo. Kikao cha pili kitakuwa ni kikao kitaanza saa 6. Tulitamani kianze saa 6 ila kwa sababu ya wengi tumechelewa kufika, sidhani kama kitaanza saa 6. Tulitamani tunapofika saa 6 tuwe tayari tumemaliza kikao cha kwanza, tumekunywa chai na tumeingia hapa ndani. Mheshimiwa mkuu wa mkoa atakuwa mgeni rasmi kwenye kikao hicho pamoja na wakurugenzi wetu pamoja na wakuu wetu wa wilaya. Kikao hicho ni maalum kwa ajili ya kupokea mikakati ambayo tutakuwa tumeipitisha asubuhi ya leo. Kama watendaji wataipokea na wataiown kwa ajili ya kutekeleza yale ambayo sisi kama wataalamu wa elimu tumeona kwamba haya yanafaa kutembea nayo kwa 2024. Lakini jambo la pili pia tuna walimu wetu ambao walifanya vizuri kwenye mitihani, kwenye matokeo ya kidato cha 6. Kama mnakumbuka, ilikuwa tuwazawadie wakiwa Mpimbwe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaomba kwamba tusogeze kidogo, hakuwa na muda. Walimu wao sasa watawazawadiwa kwenye kikao cha pili. Kwa hiyo kikao cha pili watakuwepo, wataingia humu ndani kwa ajili ya kupokea hizo tuzo pamoja na shule ambazo zilifanya vizuri kwa mitihani ya kidato cha 6. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmenielewa vizuri? Twende kwenye mada sasa. Naomba anaye PowerPoint hapo mrushe. Hii mada nimeiandaa makusudi kwa sababu hatujawahi kutana kama viongozi wa elimu mkoa mzima, nikiwemo mimi na wasaidizi wangu, wakiwemo maafisa elimu na wasaidizi wao, TSC na wasaidizi wao, wadhibiti ubora na wasaidizi wao, walimu wakuu wote, wakuu wa shule wote na maafisa elimu kata wote, na wale viongozi wa vyama vya wafanyakazi. Nilitamani wawepo hapa kwa sababu wao ni viongozi, nilitamani wapate hiki kitu ili tutembee pamoja kama mkoa. Tuko vizuri? Kule nyuma mnanisikia vizuri? Eh? Halo? Hebu punga mkono namna hii. Naomba tuende kwenye utangulizi. Nimeweza kusema hapo, kama mnaona mnaweza kuona, na kama hamtaona kuna tumeandaa hard copy mtazipata baada ya presentation, kwamba shule yoyote ni mkuu wa shule, shule yoyote ni mwalimu mkuu, kata yoyote ni afisa elimu kata, lakini halmashauri pia ni afisa elimu. Mkoa, tukiuzungumzia habari za elimu ni afisa elimu wa mkoa. Nikisema afisa elimu wa mkoa na wasaidizi wangu, nikisema afisa elimu wa halmashauri na wasaidizi wake, nikikusema wewe afisa elimu kata, huko utakuwa na wakuu wa shule. Nikimsema mwalimu mkuu na mkuu wa shule, ninamsema yeye pamoja na walimu wake. Kwa hiyo shule ni sisi viongozi, elimu ni sisi viongozi. Nimefanya stadi ya kutosha kwa mkoa huu kwa shule nilizotembelea. Kuna shule ambazo kwa kweli ziko vizuri sana. Yaani ukifika tu, wadhibiti ubora watanisaidia. Ukifika tu shuleni unasema hapa kuna Wa shule. Kwa nini? Kuna vitu kama kiongozi umeviona, eh? Na kuna shule ukifika unasema hapa kuna mwalimu mkuu. Na kuna shule ukifika ukitembelea shule tatu nne kwenye kata unasema hapa kuna afisa elimu kata. Viko vitu ambavyo vinakuportray wewe kama kiongozi kwenye majukumu unayoyasimamia. Kwa hiyo ukiwa na watu walegevu tusitarajie kupata matokeo. Lakini ukiwa na viongozi ambao ni strong, nikiwa na maana kuanzia chini, mwalimu mkuu, mkuu wa shule, afisa elimu kata, huku afisa elimu, SLO, taaluma, wasaidizi wa RIO na RIO mwenyewe, kama tutakuwa strong kusimamia ile mikakati na mipango yetu ambayo tunajiwekea, mkoa wetu utakuwa vizuri sana. Na mkoa hauwezi kuwa vizuri upande wa elimu kama huku chini hakuko vizuri. Kwa hiyo shule ni wewe, kata ni wewe, afisa elimu kata, mkoa ni mimi, halmashauri upande wa elimu ni afisa elimu, wadhibiti ubora wa shule. Mambo yakiwa mazuri, tunasema hiyo ofisi ya mdhibiti ubora imekaa sawa. TSC wangu, mambo yakiwa mazuri, hakuna mamigogoro, madaraja yanapanda kwa wakati, tunasema hiyo ofisi imekaa vizuri. Ndio maana nikakiita hiki kikao cha viongozi wote wa elimu ngazi ya mkoa. Hakuna mwanasiasa hapa, tutawapata wachache, ili tuambizane namna gani ambavyo tunatamani tufanye 2024. Sio kwamba huwa hatufanyi vizuri, tunafanya vizuri, lakini tunatamani tufanye vizuri zaidi 2024, na tujitambue sisi kama viongozi. Haya mambo tunayakosa, tunakosa forum za kusema na kuongea. Kwa hiyo ninapozungumza hapa na mimi ninajiweka ndani ya jahazi. Yapo mambo kadhaa ambayo tunatakiwa kuyafahamu kama viongozi. Jambo la kwanza ni uwajibikaji. Naomba uende uwajibikaji. Sisi kama viongozi, uwajibikaji. Nimeanza kwa kusema kwamba jitahidi kumudu majukumu yanayohusu nafasi yako. Yamudu yale majukumu yanayohusu nafasi yako. Jitahidi kuyamudu. Na katika kuyamudu yale majukumu yako, kwenye bullet ya kwanza nimesema tumia muda mwingi sana kwa ajili ya taasisi unayoiongoza. Tenga muda wa kutosha kubuni, kufikiri kwa ajili ya taasisi unayoiongoza, kung'ang'ania ili kutimiza yale malengo ambayo umejiwekea wewe na watu wako ama viongozi wako walioko ngazi ya juu wamekuwekea kwamba yafanye. Tumia muda mwingi. Viongozi hatupati muda wa kutosha kwa taasisi zetu, hatupati muda wa kutosha. Naomba 2024 tutenge muda wa kutosha kwa ajili ya taasisi tunazoziongoza. Kama ni shule, tenga muda wa kutosha kwa ajili ya shule yako. Buni mambo, tunataka kuona mambo ya tofauti. Hakuna mtu mwingine atakayebuni mambo kwa ajili ya shule yako, kwa ajili ya kata yako, kwa ajili ya halmashauri yako, kwa ajili ya mkoa wako. Hayupo, ni sisi wenyewe. Tusijisikie raha sana, walimu wakuu wangu, tusijisikie raha unaongoza shule ambayo kila mwaka unaiona iko chini tu. Jisikie vibaya. Kila mwaka wewe umedumbukia tu. Hakuna mwaka ambao umeweka mbinu, umejifaragua, umefanya nini? Umepanda. Unajiona uko pale pale kila mwaka na unatulia. Sio sifa ya kiongozi. Kiongozi ni yule ambaye tunatamani tuone alipofika amekuta hivi, wenzia wamefanya vizuri, lakini ame improve kile alichokikuta kimepanda. Kama ni ufaulu wa shule umepanda, kama ni watoto wa darasa la kwanza na la pili wasiojua kusoma na kuandika hawapo, wameisha kabisa ama wamepungua sana. Lakini kama utakuwepo mahali, afisa elimu kata wangu, unaona kwenye kata kila siku wewe unaambiwa leta takwimu za wasiojua kusoma na kuandika, unapeleka ni takwimu la watu 60, 80 kwenye kata yako, hapo umetulia na huna mpango wowote kama kiongozi wa kurekebisha mambo ili hao watoto wajue kusoma na kuandika, na unaona kata jirani hana hao watoto. Kama viongozi tujitathmini. Usipende hiyo kitu. Halo? Usipende hiyo kitu. Hakikisha unawajibika vya kutosha. Tumia muda mwingi sana kubuni, kufikiri, kung'ang'ana, kusimamia mipango na mikakati ambayo tumejiwekea na ambayo imewekwa na viongozi wako. Lakini pia usiruhusu vikwazo na changamoto zikazuia yale mafanikio ambayo unatamani kuyapata.
Vigeuze vile vikwazo ambavyo unaviona na zile changamoto, vigeuze kuwa fursa. Hapo kwenye kumalizia nimesema mafanikio makubwa yatatokea kwenye shule, kwenye kata ama kwenye taasisi yako unayoiongoza kama kiongozi utajituma na kukubali kupoteza muda mwingi kwa ajili ya taasisi yako. Kama utakubali kujituma na kupoteza muda mwingi kwa ajili ya kuandaa mambo kwa ajili ya taasisi yako, tutapata mafanikio. Lakini kama tutakuwepo tu, hakuna tunachobuni, tunasubiri kupokea kutoka juu ili utekeleze, hakuna wewe unachojiongeza, tusitarajie kuona mabadiliko Katavi. Nisisubiri mimi RIO kila siku naambiwa tu leta hiki, leta hiki. Yaani nimekaa nimejitegeshea tu nasubiri, hakuna ninapobuni, sijiongezi chochote, si wazi nifanye nini kwa ajili ya utoro unaouona kwenye mkoa wangu, kwa ajili ya performance unayoiona ambayo pengine sio nzuri, watoto hawali chakula. Nikisema mimi RIO, jiweke kwenye nafasi yako sasa, kwenye kata yako wewe, watoto hawali chakula, umefanya nini? Unafanya nini? Unawaza nini? Ni mbinu gani unatumia kujiongeza kama kiongozi? Unaweka ubunifu gani? Au unasubiri tu DO aje atoe maelekezo utekeleze? Au na mimi nisubiri viongozi kule wanielekeze ili nitekeleze ninayoelekezwa? Mimi sina ubunifu wowote, nimetulia. Kama nitatumia muda mwingi kufikiri na kubuni na kung'ang'ana kwa ajili ya taasisi ninayoiongoza, lazima nitapata mafanikio. Jambo la pili, viongozi tunatakiwa kuwa mfano. Tuwe mfano. Tuwe mfano kwa tunaowaongoza. Tuwe mfano kwa tunaowaongoza. Tunatamani mambo ya uvivu yasitajwe kwetu. Unajua wale tunaoongoza wanakuangalia wewe unafanyaje. Wewe kama unatoa maelekezo tu afu unapotea. Unatoa maelekezo tu unapotea. Hawawezi kufanya, na wasipofanya hatutafikia malengo yetu kama mkoa, hatutafikia malengo yetu kama halmashauri, hutafikia malengo yako kama kata, hutafikia malengo yako kama shule. Uvivu, tusiwe wavivu kwenye mambo tunayoyasimamia. Maadamu unaliamini kwamba hili nikilifanya litanitoa, litaitoa shule yangu, litaitoa kata yangu, litaitoa halmashauri yangu, lisimamie kwa 100%. Simama kwa miguu yote. Uvivu hapana. Tuwe mfano kwa wenzetu, kwa watu tunaoongoza. Ubabaishaji, hasira za haraka. Wewe ni kiongozi, hutakiwi kuwa hivyo. Usiwe na hasira za haraka. Wewe ni binadamu sawa, kuna makwazo pengine, kuna mambo yamekuudhi, lakini ukifika pale una maana umepewa dhamana ya uongozi. Wewe ni baba, wewe ni mama. Ile ni kama taasisi, ni kama familia, watoto wote wanakuangalia wewe. Sasa kama nyumbani kule utakuwa umekwaruzana na baba chanja, mama chanja, alafu unaleta zile hasira unawatulia watu unaoongoza, hiyo taasisi haiwezi kutembea. Tuko pamoja walimu? Tuko pamoja? Na waburuza? Naongea vibaya? Naongea vizuri? Hata kama naongea vibaya, nivumilie tu. Ni kwa nia njema ya kuijenga Katavi yetu. Usiwe na lugha chafu. Lugha chafu kwa unaoongoza usiwe nayo. Tumia lugha nzuri, nitaeleza huku chini. Tumia lugha nzuri kwa watu unaoongoza. Kumbuka wale ni binadamu pia, wana madhaifu, wanakosea wakati mwingine. Usianze kumdhalilisha. Let's say wewe ni mwalimu mkuu, unamdhalilisha mwalimu mbele ya wanafunzi. Yule mtu atakuwa demoralized, hawezi kufanya kazi. Hawezi. Kumbuka hata wewe una madhaifu yako, lakini wanakuvumilia. Hawezi. Na kiongozi yote uliyeko juu, wale wa chini yako usiwadhalilishe. Ukifanya hivyo na ukampa kazi, kuna wakati hatafanya, tukasema mbona mimi naonekana kama mimi sifai. Na walimu wetu walivyo, akidhalilishwa hivyo, ile hasira anaenda anawatupia watoto. Si huku wewe umemwambia wewe umesoma wapi? Sijui nini, mbona kama sikuelewi? Hiyo taaluma yako mbona sielewi mimi? Mwalimu gani wewe? Akienda darasani na yeye anamwambia mwanafunzi, hili kichwa likubwa hili kikubwa tu limejaa maji. Huyo mwanafunzi hata mfundishe namna gani hawezi kupokea. Kwa hiyo sisi tunachokitafuta huko hatuwezi kukipata kwa sababu tayari tumeshakiharibu. Tumeshaharibu kuanzia juu. Kwa hiyo naomba ndugu zangu tukawe mfano mzuri. Jifunze mambo mapya kwa haraka. Halafu wewe ni egemeo la walio chini yako. Kuna watu wanakuangalia kama baba, kama Unaiongoza taasisi, tafuta kukubalika. Nina maana gani? Wewe sio kisiwa, una watu wanaokuzunguka, una wadau wanaokuzunguka. Let's say kama ni shule, kuna wazazi, kuna ODC, si ndio? Kuna wadau mbalimbali. Hakikisha unapanga mikakati na mipango mizuri ya taasisi yako na unawashirikisha waijue. Usiwe na vision hapo ukaificha ukakaa nayo tu. Washirikishe, shirikisha. Hapa nikasema mfano kama ni shuleni au kwenye kata, unaweza ukashirikisha jamii kama vile bodi ya shule, kamati ya shule, ODC, unaweza ukaishirikisha mipango yako, wananchi, wazazi, ili upate kuunga, wapate kukuunga mkono. Kwa hiyo ile taasisi shule unaiongoza huko peke yako, tafuta kukubalika. Kwa hiyo utakapokuwa unatafuta, kuna watakao kubali na kuna wengine pengine watajivuta, lakini wengine wataingia taratibu, wanakubali taratibu, baadaye watakupa support kubwa. Sina tatizo la utoro, sina tatizo la chakula shuleni. Wazazi wakiitwa kwenye vikao hawaji, kwa hiyo chakula hawaji. Sasa hawaji, wewe ndio maana ukawa kiongozi, unatakiwa ufungue ubongo ujue namna gani ambapo wazazi hao watashirikishwa. Ninapopita ni shahidi, maafisa elimu kata ambao nimewahi kuongea nao, nimewaambia kwamba wewe kwenye ODC pale, wewe ni mjumbe kabisa kwenye ODC ile halali, mjumbe halali wa kile kikao. Ukiwakusanya wakuu wa shule wa shule zako na walimu wakuu wa shule zako, mtaandaa pepa nzuri tu ya kupresent kwenye vile vikao, kwa sababu vile vikao vina wenye viti wa mitaa, wengine tunasema vijiji, si ndio? Vina watendaji wa hiyo mitaa na vijiji, vina mtendaji wa kata, vina mheshimiwa diwani. Wale wenye viti ndio wenye watu, wanatamani wasikie wewe kama mtaalamu unasema nini kuhusu shule yako, kuhusu taasisi yako. Hata kama wakikuita kwenye kikao ukafika tu una saini, unanyamaza, unaanza kupokea tu ajenda, huna pepa ya kupresent kwao ili kusudi kuwashawishi, utaendelea kudumaa, kata yako itaendelea kudumaa, shule yako itaendelea kudumaa. Lakini sema, unaposema kuna wachache watakuunga mkono, wengine kwa uelewa wao wanaweza wasikubali, lakini wale watakaounga mkono mtaanzia pale pale, mtatembea. Usifiche vision yako. Tuko pamoja? Kuna shule zingine ukienda unakuta wana utaratibu kwenye notice board zao, wana utaratibu wa kuweka picha ya mwalimu bora wa mwezi na mwanafunzi bora wa mwezi. Kile kitu ni kizuri sana, kizuri mno. Tukisema mwalimu bora wa mwezi, mwanafunzi bora wa mwezi, inawezekana kuna vigezo mmejiwekea kama shule na mnaona fulani kamiti hivyo vigezo na mnakubaliana kwenye kikao kabisa, mwalimu wetu mzuri wa mwezi huu ni fulani. Kwa hiyo ile picha yake inabandikwa pale notice board, na ya mwanafunzi pengine kuna mitihani mlikuwa mnafanya inabandikwa pale. Kila mtu anapoingia anamuona yule mwalimu, anamuona yule mwanafunzi. Utatengeneza competition kali sana kwa walimu, kila mtu anang'ang'ania awekwe sura yake pale, kwa sababu huyu naye aliyewekwa hatamani kushuka, atasema mimi nataka niwe mwalimu bora tu, miezi yote 12 niwe nakaa. Kwa hiyo naye atakuwa anahangaika hivyo hivyo. Hata kwa watoto, mtoto akiona mwenzao picha yake imebandikwa pale kwenye notice board, imekaa pale, kila mwalimu akifika anaiona, mzazi akifika anaiona. Huko mbele nitaeleza habari za wazazi, wanafika kwenye vikao na wanasoma, wanaangalia, na kuna maneno pale amewekewa, huyu mwalimu mwanafunzi bora wa mwezi amefanya 1 2 3, mwalimu bora wa mwezi. Watapambana, kila mtu awe mwanafunzi bora, kila mtu awe mwalimu bora. Yaani vitu vya namna hiyo, kujiongeza. Hapa ni mambo tu machache nimeweka, lakini kujiongeza, jiongeze kwa namna hiyo. Nashukuru kuna halmashauri moja kati yenu wenyewe wameniambia mkakati wao 2024 wanataka watengeneze dawati la mwanafunzi bora. Dawati ile itakuwa inakaa mbele ya darasa. Lile dawati nakwambia litakuwa linagombaniwa na watoto wote huko. Anayefanya vizuri kulingana na vigezo alivyoviweka, kama ni mitihani, kama ni anakaa pale. Hivi unafikiri aliyekaa pale leo anatamani kutoka? Atakaa kila anakaa pale. Anakaa pale. Kwa hiyo atasababisha watu kupambana, wanafunzi wengine kupambana, kila mtu alikalie lile dawati. Ni kitu kizuri, ni vitu vya namna hiyo. Nikasema hivi, mawasiliano bora husaidia walimu kupoteza muda mwingi kufundisha badala ya kupoteza muda mwingi kusuluhisha migogoro. Kama utatengeneza mawasiliano bora kwa walimu wako, utatumia muda mwingi sana kufundisha badala ya kutumia muda mwingi kusuluhisha migogoro. Fulani mbaya, amesema hivi, huyu mwongo, sijui tumemkuta wapi, sijui mkuu wa shule, mwalimu mkuu hanipendi, afisa elimu kata na upendeleo hivyo. Utapoteza muda mwingi sana kufundisha kuliko muda mwingi wa kutatua migogoro. Jambo jingine ambalo ni jambo la mwisho ni vikao. Ndugu zangu viongozi, Vikao na wazazi ama vikao na wadau. Hakikisha unafanya vikao vingi vya wazazi na wadau kadri iwezekanavyo. Fanya vingi. Kwa mfano, sasa hivi tunakaribia kufunga shule. Natamani hivi vikao mkakae mnapofunga shule, vikao vya wazazi ni mahali ambapo wazazi watahusika pengine kupokea matokeo ya watoto wao, watapokea matokeo ya watoto wao, lakini pia ni mahali pa kuwapata kuaddress mambo yako yanayowahusu watoto, yanayohusu shule kwa wazazi hao. Lakini pia wana mchango mzuri, wanatamani waisaidie shule. Usemi kupitia hivyo vikao mtachangia mawazo na wazazi na wataweza kukusaidia. Ukakutana nao ukazungumza nao, vikao vya wazazi. Wale wazazi wana mambo mazuri, si wote wabishi, si wote wanakataa. Kuna watu wana mawazo mazuri sana, lakini hatuwashirikishi. Tuwashirikishe, watupe mambo ambayo ni mazuri ya kuendesha shule zetu. Kwa hiyo vikao na wazazi, vikao na wadau kwa ngazi zote ni muhimu. Sema nao, waambie mipango yako, waambie unatamani nini, taasisi yako iweje, shule yako iweje, halmashauri yako iweje. Si ndio wataaluma wangu, wataaluma tuliokaa hapa. Tumepewa zile ofisi, vile vitengo vya taaluma. Ile ndio taasisi yako na wewe unatakiwa upange, ubuni, uwaze. Unapoita vikao vya wazazi unawaambia nini? Unamshauri kiongozi, tuambie hivi, tuambie hivi. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kutembea. Natamani 2024 ndugu zangu, walimu wakuu, wakuu wa shule, maafisa elimu kata, viongozi wote tulioko hapa, natamani 2024 tuweke changes kidogo. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu, niseme kwamba shauku ya mafanikio huanza na viongozi. Kwa hiyo shauku ya mafanikio ya Katavi upande wa elimu inaanza na sisi hapa sote, na mimi nikiwa ndani ya kata. Wale wengine wasaidizi wale wanatusaidia, lakini inaanza na sisi wenyewe. Sisi tukitarget kwamba tunaweza, tunaweza. Lakini sisi tukiwa wa kwanza kusema hili bwana haliwezekani kabisa, wale wanaoongoza, hata mkuu mwenyewe kasema haliwezekani, si ndio? Wao wanasema hivi, hata mkuu mwenyewe kasema haliwezekani, kwa hiyo haliwezi kutokea. Sisi ndio tutarget kufanya. Kama sisi tukiamua kuyafanya haya yaliyofafanuliwa katika hii wasilisho, hakuna chochote ambacho kinaweza kikatuzuia kupata mabadiliko ambayo tunatamani kuyapata. Na kwa kumalizia nikasema kwamba tuamue. Naomba turudie hili neno, tuamue. Naomba turudie tena, tuamue. Turudie tena, tuamue. Tufanye tena tena, inawezekana. Naomba kuwasilisha.
Asante, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba sasa tumpashie kwa mada nzuri ambayo ni afya kwa uongozi wetu. Tutapasha factorial 5. Naomba tusimame. Kwamba Madam Helen utafanya kidogo, kwa sababu mada inayofuata pia ni REO. Utafanya utambulisho kidogo kwa watu ambao wamefika, ili mama aweze kumeza mate angalau kidogo kabla ya kuingia kwenye mada ya pili. Tupashe, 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 pashe. Kama jirani yako apashe, mwambie tuamue, tufanye, inawezekana. Hata kupasha amua. Tupashe, tupashe, tupashe. Factorial 5 1 2 3.